Simba hawapoi wala hawaboi. Klabu ya Simba inasemwa kwamba wameingia porini kusajili mshambuliaji hatari ambaye inasemekana ameshawasili visiwani Zanzibar usiku wa manane. Kupitia gazeti la Mwanaspoti limeandika kwamba Simba yashusha jembe usiku wa manane, amudu nafasi nne tofauti. Kocha anika kila kitu kutokana na ubora wake. Gazeti la Mwanaspoti limeandika Simba yashusha jembe usiku wa manane. Jembe gani hilo ambalo limeshushwa usiku wa manane? Lakini pia inasemekana kwamba ni mchezaji ambaye anacheza katika nafasi nne za juu pale, kwa maana namba 9, namba 10, anacheza namba 8, lakini pia anacheza wingi moja, aidha iwe ya kushoto ama iwe ya kulia. Kocha Jeneral Benchikha ameanika kila kitu kutokana na ubora wake. Hii yote ni Simba kuelekea kuboresha kikosi chao kuelekea mashindano makubwa ya klabu bingwa barani Afrika, lakini kombe la NBC Premier League, lakini na kombe la Azam Federation maarufu kama FA. Tukumbuke Simba wameendelea kusuasua katika eneo la ushambuliaji, hivyo sasa wameamua kwenda porini kumsajili mshambuliaji huyu ambaye ameshushwa usiku wa manane. Si tu usiku, yaani ni usiku wa manane. Unaambiwa kocha Benchikha ameanika kila kitu kutokana na ubora wa mshambuliaji huyo. Hajatajwa kwamba anatokea nchi gani, lakini ni mmoja wa washambuliaji ambao pichani hapa anaonekana akiwa na rasta, lakini mmoja wa washambuliaji bora kweli kweli ambao huko anapotokea amekuja kujiunga na Simba usiku wa manane. Simba wameamua kufanya kufuru na muda si mrefu watamtambulisha. Tukumbuke Simba katika dirisha hili dogo la usajili tayari wameshamtambulisha kijana kutokea JKU Saleh ambaye amejiunga na timu yao, lakini mchezo wa kwanza Saleh ambaye amecheza amefanikiwa kufunga bao lake la kwanza akiwa na Simba Sports Club. Sasa huyu mwamba ambaye ameshushwa usiku wa manane ni mwamba wa namna gani? Ni mwamba kweli kweli ama ndio vile vile ambavyo imetokea kwa katika wachezaji wengine? Tusubiri tuone kwamba Simba wameshusha mwamba kweli ama Simba wapo kwenye nini. Tusubiri kupitia app zao na mitandao ya kijamii kama wataendelea kumtambulisha wachezaji wengine, lakini tukumbuke bado dirisha la usajili halijafungwa, lakini pia Simba bado hawajamaliza usajili wao. Tusubiri tuone ni usajili wa namna gani ambao Simba wanaenda kuushusha. Mtambo huo wa mabao tayari ameshushwa usiku wa manane. Je, kuna mwingine ambaye anayefuata baada ya huyu? Ni kitendo cha kusubiri kusikia uongozi wa Simba unani anayefuata baada ya Saleh kutambulishwa kwenye kikosi cha Simba. Simba watashuka dimbani leo kumaliza mchezo wao dhidi ya APR, lakini tayari.